Naam, ni dakika 90 zimetimu na tulikuwa hapa leo Usongo Arena, mahali ambapo Pera Stars wamefanya kuwa nyumbani na hapa ni nyumbani kwao. Ilikuwa ni Pera Stars dhidi ya Malivundo. Pera Stars wakiondoka na bao 6-1 kwa upande wa Malivundo, na hapa niko na team captain wa Pera Stars Yusuf Kichuya. Huu umekuwa ni mwendelezo, sababu hasa ni nini Yusuf?
Kwanza kabisa ni kufuata maelekezo ya mwalimu. Kile alichotuambia mwalimu, sisi kama wachezaji tunakifuata, mwisho wa siku ndio siri ya ushindi.
Mpaka sasa goli 5 kwenye guu la kuume la Abdul Kidoti. Mnaelezana hili kufanya kwamba labda apate assist nyingi zaidi, kwa maana ya kwamba hachukue ile zawadi ya mfungaji bora, ama inatokea tu?
Hapana, yani kwenye timu kila mtu ana nafasi ya kufunga, ila inapotokea anafunga. Na kama striker wetu kiongozi, kila kitu tumemwandalia yeye. Kwa hiyo inapotokea anafunga, ndio kama inavyoonekana, tano kwenye mguu wake sio mbaya.
Hongera kwenye mechi ya leo.
Asante.
Naam, ni team captain hiyo kwa upande wa Pera Stars, na pia anayekuja sasa ni team captain kwa upande wa Malivundo Charles Onesha. Leo hii imekuwa sio siku rafiki zaidi kwenu, shida hasa ilikuwa wapi?
Kwanza jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mchezo tumemaliza salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Sema shida ni ambazo tu katika umiliki wa mchezo wenzetu wametuwini, basi ndio hivyo wamepata matokeo.
Kilichofanyika hapa kwenye game ya mwisho Pera Stars dhidi ya Sof, bila shaka taarifa mlikuwa nayo, lakini huenda hamkufanya mazoezi ipasavyo ama nini?
Ya mazoezi yamefanyika, sema ndio hivyo tu, wametuzidi kimchezo, ndio hivyo wamepata nafasi, wamezitumia, sisi tupate nafasi, basi ndio hivyo hatukupata matokeo.
Mashabiki wa Malivundo walikuwa hapa na wameona hiki ambacho kimetokea. Unaweza ukaeleza nini pia kwenye game ijayo?
Ni watu support tu ambao ni timu yao wasikane, kwa sababu ndio mashindano kama hivi, chachu ya mashindano imeanza, basi tuendelee hivyo, watu support mbele, tunaweza tukafanikiwa.
Nikushukuru na pole pia kwa mchezo.
Asante sana.
Naam, ni Charles Onesha huyo kwa upande wa Malivundo kwa maana ya team captain, lakini mbele yangu sasa ninayemuona ni head coach wa timu hii ya Malivundo. Mwalimu, kwanza pole kwa matokeo.
Nashukuru.
Mziki ambao walikutana nao Sof ulionekana shahili zahili. Hukufanya homework ya kutosha mpaka kimekukuta hiki kilichotokea, ama shida hasa ilikuwa wapi kwa upande wako?
Homework tumefanya na tumejiandaa ipasavyo. Tumecheza game vizuri na kama ukizingatia kuna baadhi ya mechi zangu nyingi ulifuatilia, tulikuwa tunaongozwa kuanza, yani tunatanguliwa goli la kufungwa. Lakini leo nimefanya homework vizuri, tumepata goli dakika za mwanzoni kabisa, ingawa wachezaji wangu kwenye maelekezo niliowapa baadaye wakatoka kwenye mchezo, baadhi yao wakawa wanacheza nyuma zaidi. Kwa hiyo ina maana kukaribisha mashambulizi ndio tukafanya makosa, wenzetu wakatuadhibu.
Unafikiri mpinzani wako hasa alikuwa hatari zaidi kwenye eneo lipi?
Kwenye kufinish tu, kwenye kufunga, ina maana nafasi anazopata anazitumia ni fursa kwao.
Nimemwona tena Jafali Ngujanga amefunga tena leo hii, amefunga amefunga na anafunga mara kwa mara. Siri hasa iko wapi kwake?
Ni yule tunamchezesha kama ni burugeta wetu ambaye mfungaji lakini isipokuwa na kwenye hii michuano kuna sometime tunatakiwa hata waamuzi wetu, ili kwa sababu sisi katika hiki kitongoji kina ni kata ya Pera ina vitongoji vinne, kila kitongoji kimetoa timu mbili mbili, lakini tunatakiwa tucheze mpira fair. Ila kuna baadhi ya waamuzi, kuna penalti nimenyimwa, ina maana kuna baadhi ya vitu vile vinanitoa mchezoni. Kwa hiyo ina maana tucheze mpira fair, kwa sababu wote ni kitu kimoja. Unapomzungumzia diwani wetu Mkango ni mtu wa Malivundo, Pera, Pingo, Sofu, Lusonga, kila sehemu ni kwake, lakini kuna masuala mengine waamuzi wetu hususani washika vibendera wako fair. Kuna baadhi ya washika vibendera wako fair kabisa.
Mwalimu, nikushukuru, lakini pole pia kwa mchezo.
Nashukuru, inshallah wabarikiwe.
Na ni mwalimu wa Malivundo huyo akisema kila alichokisema, na hapa niko na head coach kwa upande wa Pera Stars Shaban Chege. Kwanza hongera kwa pointi 3 na kwa magoli mengi zaidi.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama na kumtakia mwanzishaji mashindano aendelee, awe na moyo wake huo huo anatusaidia. Asante pia kwa mchezo tumaliza salama pia.
Chege, hii ni mfululizo, tumeona game ya kwanza goli 7 tumeziona, leo tena tumeziona goli 6. Huu ndio mchezo na situation itakuwa inaendelea hivi hivi ama imekuwaje?
Mchezo wetu Utakavyokuja ndo utakavyokupokea. Siri ya matokeo haya sisi ipo uwanjani. Sisi hakuna chochote tunachokiamini katika mpira wa miguu zaidi ya mazoezi. Sisi tunafanya mazoezi kwa wakati. Sasa hivi tumejihimu tena tumeongeza muda wa kufanya mazoezi. Tulikuwa tunafanya mazoezi jioni tupu na kupasili mtangazaji. Sasa hivi tumeongeza tunafanya mazoezi na asubuhi. Kwa hiyo watu wanaotoka vijijini watafungwa sana.
Hivi unasikiliza mziki?
Kiasi fulani starehe yangu pia napenda muziki.
Kama ningekupa nafasi ya kuwachagulia wimbo Malivundo FC, ungechagulia wimbo gani leo hii?
Leo hii ningewachagulia nyimbo ya Koma Sava.
Asante.
Asante pia mtangazaji.
Na Shabani Chege akisema kila alichokisema. Tulikuwa Usongo Arena kutokea hapa. Nyuma ya kamera ni Vundum Finest Alpha Mtonga. Mimi ni Nasri Matingisa mzee wa Laza kutoka ASPORT TZ. Hatuna la ziada, kwa heri kwa sasa.